Labda utuelezee kuhusiana na maoni yako kuhusiana na demokrasia ya maelewano ama maafikiano iliyokita kambi katika eneo la Kaskazini Mashariki, inasaidia ama unaona ni mzuri kwa wazee kuendelea kufanya kutawaza viongozi?
Haya, hii iko na pande mbili. Kuna post. Mimi naitwa Mohamed Khalif Nunde, ni mzee wa mji hapa. It has two sides, iko na pande mbili, the positive side and the negative side. Positive side in pacify, there are no expenses involved. They just pick on a candidate na huyo candidate ndio wanaendelea. Lakini the question is they are not qualified to pick up a candidate. Hawajafika hiyo kiwango ya kwenda kuchagua mtu because we need to look at the manifesto of this man, his progress, standard of education, what he has done before, alikuwa amefanya nini zamani. Wasikia bwana? Kwa ajili huyu mtu anatoka clan fulani, clan fulani walikuwa kwa the last 5 years, hii 5 years tunabadilisha, tunaleta clan fulani. Those things don't work. Hizo vitu hazifanyi kazi. And negotiated democracy is a complete loss as far as I'm concerned. Ni mbaya kwa maana tunapata watu hawastahili, wanakuja tu na clan na sasa ukianza kuchagua mtu kuliko kuangalia competence yake, kuliko kuangalia what is capable of, past records, ile rekodi yake ya zamani, sasa hiyo inakuwa ni mbaya, na wale wazee wanajua wenyewe hawajasoma. They are not qualified in this modern. It's actually trying to solve what you call 19th century problems with 21st century problems. People have moved. All the young men are educated. Watu wako na vision na mission na wanatengeneza kitu kinaitwa manifesto. Hii ndio sera yangu. These are the things we should select people on.
Kwa majina mimi naitwa Ahmed Duale Ahmed, ni mkaaji wa Garissa na ni mzee anasimamia hali usalama katika kaunti ya Garissa na hasa katika Garissa sub county. Hii mfumo wa kubaliana uongozi wa kisiasa ni muhimu sana, manake siku hizi inaonekana watu wengi wametafsiri siasa kama biashara, na katika hali hiyo watu wanakuja na pesa na wanadanganya wananchi, na kwa hivyo kila mara kwa mara unaona mtu akichaguliwa, wananchi wanaanza kulalamika wakisema kwamba huyu si mtu mzuri, na hiyo inaletwa kwa sababu hajapitia mchujo ya wazee na si mtu alikuwa anajulikana, na ni mtu alikuja na pesa ili aweze kudanganya wananchi. Katika hii hali ya negotiate democracy, wazee wanachuja kwa sababu wanajua ni nani anaweza kuwakilisha wananchi. Ya pili, inapunguza utumivu ya pesa kwa namna mbaya katika hali ya kampeni na harakati nyingi, inapunguza chuki na uhasama, na inaweza kulete maendeleo mapema, manake yule mtu amechujwa na amekuja katika hali ya negotiated democracy, akijaribu kuharibu mambo, ni mtu anaweza kushikwa haraka na aambiwe, wewe umeingia katika hali ya siasa kwa laini hii na uongozi yako haturidhiki naye, penya nafasi. Lakini kama mtu akikuja tu na anakuja na pesa na agawanyie wananchi, akishachaguliwa, hiyo ndio mara yake ya mwisho kuonekana, anarudi tena katika hali ya uchaguzi mwingine. Na ndio hata hiyo ndio mwelekeo ya Sagana 3 jana. It is similar to a negotiated democracy. Mtukufu Rais anatuelekeza, anatuambia hapa ndio pahali mtakula matunda matamu. That is part of the negotiated democracy.